Naam, karibu tena mtazamaji, na sasa tuelekee kwenye siasa. Katibu mkuu wa muungano wa vyama vya wafanyakazi nchini KOTU, Francis Atwoli, ameendeleza shutuma zake dhidi ya viongozi vijana wanaonekana kuanzisha vuguvugu la kuondoa viongozi wakongwe kwenye ulingo wa kisiasa. Kwa mujibu wa Atwoli, mataifa yanaonekana kubobea kiuchumi yanaongozwa na viongozi wenye tajriba kuu, na hivyo basi kuwataka viongozi hao wachanga pia kuchukua maarifa ya kuendesha taifa kutoka kwa viongozi wakuu. Alikuwa akizungumza huko Kisumu katika warsha iliyoleta pamoja wanachama wa muungano wa wafanyakazi na wa kuuza maua nchini.
The Americans don't have young people to lead. Huh? Kwenda India, angalia ile mtu anaitwa Modi, Prime Minister Modi, ile anaongoza India. Very old man. Na Waindia hawataki kumwacha. Kwenda China. Huh? Xi Jinping. Xi Jinping is here young turk. Inchi ikichukuliwa na vijana inakwisha. I tested them. Huh? It's me who produced Malala. Hii mtu mnasikia Malala. Unaona he can't, mpaka Ruto anamfanya branch general secretary, secretary general wa UDA, anamweka kwa cabinet, anarukaruka kama ile jiga Waluhya wanaita shichinji. Those young turks you hear in Western wanasema sisi tunataka kuwa young turks, sisi ndio tutakuwa spokesperson ya Waluhya kama huko kwetu, sisi tuko na Tawe movement. This is to attract Matiang'i awapatie pesa. Unaona, to attract wa Munyoro awapatie pesa.
Nayo tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC imetangaza kwamba chaguzi zote ndogo